Ni matumaini yangu ujambo. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo ili upate habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni, na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya hali ya hewa umeanza rasmi leo. Kiongozi wa maandamano nchini Sudani asema wataendelea na maandamano hadi jeshi litakapobatilisha mapinduzi. Marekani yashtushwa na wapiganaji wa Tigray kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo Ethiopia. Mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa COP26 uliocheleweshwa kwa mwaka mmoja kutokana na janga la COVID-19 umeanza jana kwa vikao mbalimbali ukiwa unafunguliwa rasmi hii leo huko Glasgow, Scotland. Masuala yaliyo juu katika ajenda ni pamoja na kukamilisha kanuni za mkataba wa Paris katika mkakati wa masoko na nchi tajiri kutotimiza ahadi zao za kifedha kwa nchi zinazoendelea ili kuzisaidia kupambana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Mkutano huo unakuja wakati ambapo dunia imekumbwa na majanga mbalimbali ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na mafuriko na mioto ya msituni.
The rapidly changing climate is sounding an alarm to the world to step up to address loss and damage and to act now to keep 1.5 climate.
Mabadiliko ya hali ya hewa yanatoa tahadhari kwa ulimwengu kuharakisha kukabiliana na hali hiyo, kushughulikia hasara na uharibifu na kuchukua hatua za sasa hivi kupunguza hali ya joto hadi nyuzi 1.5 za Celsius, na tunajua kwamba COP26 ndilo tumaini letu la mwisho kufikia nyuzi 1.5 za joto.
And we know that this time, COP26 is our last best hope to keep 1.5 in reach. Now, I know that we have an unprecedented negotiations agenda ahead of us, but I believe that this international system can deliver.
Najua tunayo ajenda ya mazungumzo ambayo hayajawahi kutokea mbele yetu, lakini ninaamini kwamba mfumo huu wa kimataifa unaweza kuleta mafanikio.
It must deliver.
Ni lazima itoe.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya viongozi wa dunia akisema kushindwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni kujitakia adhabu ya kifo.
And it's time to say enough.
Ni wakati wa kusema inatosha. Inatosha kuhusu ukatili wa viumbe hai. Inatosha kujiua wenyewe na hewa ya carbon. Inatosha kuitendea asili kama vioo. Inatosha kuchoma, kuchimba visima na kuchimba njia zetu chini zaidi. Tunajichimbia makaburi yetu wenyewe. Sayari yetu inabadilika mbele ya macho yetu, kuanzia vilindi vya bahari hadi vilele vya milima, kutoka kwa barafu inayoyeyuka hadi matukio mabaya ya hali ya hewa yasiyoisha. Kupanda kwa kina cha bahari ni mara mbili ya kiwango ilivyokuwa miaka 30 iliyopita. Bahari zina joto zaidi kuliko hapo awali na kuendelea kupata joto kwa kasi zaidi. Sehemu za msitu wa Amazon sasa hutoa kaboni zaidi kuliko zinavyofyonza. Matangazo ya hivi majuzi ya hatua za hali ya hewa yanaweza kutoa hisia kwamba tuko njiani kubadilisha mambo. Huu ni udanganyifu.
Than they absorb.
John Kerry, mjumbe wa Marekani katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, aliwaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano huo Jumatatu kwamba malengo ya mkutano huo ni pamoja na kuongeza utashi wa kimataifa kwa kiasi kikubwa kwa nchi kujitolea kwa kile alichokita muongo wa hatua ili kupunguza ongezeko la joto duniani mpaka nyuzi 1.5 zaidi ya viwango vya viwanda. Na Rais wa Marekani Joe Biden Jumapili alishiriki siku ya pili na ya mwisho ya mkutano wa G20 mjini Rome, Italia, na kusema kwamba kuwa nia ya utawala wa Marekani kusaidia kuifanya dunia iwe pamoja katika kutatua matatizo yanayoikabili. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Rais Biden alisema maendeleo yanayoonekana yamefanyika na washirika wake katika maeneo mengi, kuanzia kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi mpaka hatua za kuboresha mazingira ya kibiashara duniani, kiwango cha chini cha kodi, diplomasia na Iran ikiwa miongoni mwa mambo hayo mengi.
Because of what we've seen again here in Rome, what I think is the power of America showing up with our allies and partners to make progress on issues that matter to all of us.
Kwa sababu ya kile tulichokiona hapa Roma, ninachofikiria ni kuhusu nguvu ya Marekani kuwepo na kufanya kazi na washirika wetu na wadau katika kuleta maendeleo ya masuala yote yenye umuhimu kwetu sote, na hakuna mbadala wa majadiliano ya ana kwa ana na viongozi linapokuja suala la kujenga maelewano na ushirikiano.
And there's really no substitute for among leaders and understanding. I found in all of my meetings here, both and one-on-one sessions, and I had many of those, a real eagerness among our partners and allies for American leadership to
Viongozi wa G20 walikubaliana wakati wa mkutano wao wa siku mbili mjini Rome kumaliza kutoa ufadhili kwa viwanda vya makaa ya mawe nje ya mataifa yao.
Lakini hawakuweka muda kamili wa kufikia matumizi kamili ya uzalishaji wa hewa safi.
Le grand acquis de ce G20 qui n'est
Makubaliano makubwa ya G20 ambayo hayakuwepo katika G20 hii ni kumaliza ufadhili wa matumizi ya makaa ya mawe. Kulikuwa na wafadhili wakuu watatu, Korea Kusini, Japan na China na wengine kadhaa, lakini hawa walikuwa wakuu. Kila mmoja amezungumza kuhusu mwisho wa ufadhili huu mwishoni mwa mwaka. Haya ni mapinduzi, hatupasi kuona ni jambo dogo, ni mapinduzi.
Je pense qu'il ne faut pas du tout la sous-estimer, c'est une révolution.
Viongozi wa G20 waliunga mkono mkataba wa makubaliano ya kodi yaliyofikiwa na mawaziri wa fedha 136 mapema mwezi huu, ikijumuisha kiwango cha chini cha asilimia 15 kwa kiwango cha kidunia cha kodi kwa makampuni yenye mapato ya zaidi ya dola milioni 870 kwa mwaka. Inahitajika kutekelezwa na kila nchi mwanachama kisheria.
Through a difficult year marked by great global challenges, critically
Katika mwaka uliokuwa na changamoto kubwa za kidunia, kumaliza janga la korona, muhimu zaidi ikiwa ni kufanya mikakati endelevu ya kurejesha uchumi wa dunia na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ninaamini tumefanya maendeleo makubwa katika kila jambo kwa sababu ya ahadi ambazo Marekani imezitoa. Kwa mfano, nina furaha kwamba G20 imepitisha kiwango cha chini cha kodi kwa dunia nzima. Hili ni jambo ambalo Marekani imekuwa ikitaka kwa miaka mingi kujenga ari ya kufikia hapa, na huu ni ushindi mzuri kwa mataifa yetu.
bottoming out corporate tax rates, this set a minimum floor of 15%.
Wanaharakati waliandamana katika mitaa ya Rome kupinga kutofanyika kwa vitendo kutoka kwa viongozi wa G20 kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yalikuwa yametawala majadiliano ya Jumapili.
Io non ho speranza in quello che stanno facendo là dentro loro.
Sina matumaini na G20, ni mazungumzo tu. Leo COP26 inaanza huku kiwango cha hewa chafu kinaongezeka. Hali mbaya ya hewa inakuwa mara kwa mara, ukame na kupungua kwa misitu. Kwa hiyo hatuamini ahadi zozote za viongozi hawa.
Più frequenti, la siccità e la desertificazione anche nella stessa.
Huo ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa G20 wa ana kwa ana katika kipindi cha miaka miwili. Viongozi wa mataifa ambayo hayakuhudhuria ni Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye alihudhuria kwa njia ya mtandao akitoa sababu ya kuwepo kwa wasiwasi wa janga la korona nchini mwake.
Na wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden yuko Glasgow, Scotland wiki hii kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa, wakati wa Democrat wanajaribu kujitahidi kufikia mwafaka juu ya mswada mkubwa wa matumizi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Rais Joe Biden huenda akawaomba viongozi wa dunia katika mkutano wa Glasgow kuchukua hatua kali kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wafuasi wake wana matumaini atapata nguvu kutoka kwa wabunge wa chama cha Democratic kusukuma mpango wa matumizi wa dola trilioni 1.75 ambao bado ni mkubwa, huku ukiwa na programu nyingi ikiwemo matumizi ya zaidi ya dola bilioni 500 kwa ajili ya hali ya hewa.
What we have in front of us
Tulicho nacho mbele yetu hivi sasa sio nusu mkate, ni sera ya mabadiliko kwa familia, kwa huduma za afya, kwa hali ya hewa, ambavyo kwa hakika ni kwa maisha yote, na itakuwa ni mafanikio yasiyo ya kawaida mara tu tukifikisha mezani kwa rais.
Migawanyiko kati ya Wademokrat wanaopendelea maendeleo na wale wenye msimamo wa kadri. Kucheleweshwa kwa muda mrefu kwa sheria hiyo kumekuja kwa kupunguza matumizi ya malipo ya likizo za familia miongoni mwa vitu ambavyo vimepunguzwa. Kuhusu hali ya hewa, bado inajumuisha ahueni ya kodi kwa matumizi ya magari yanayotumia nishati safi na yale ya umeme, fedha kuzungumzia hali mbaya ya hewa, vivutio vya kodi kwa nishati mbadala kama vile nishati ya upepo na ya jua. Kodi kubwa kwa matajiri na hatua nyingine zitalipia programu hizo. Lakini umma pengine una wasiwasi kuhusu mashauriano ya miezi mingi, huenda wameacha kuyatupia macho. Takriban 70% wanasema wanafahamu kiasi kidogo au hawafahamu kuhusu nini kipo katika sheria hiyo na mswada mwingine unaoungwa mkono na pande zote, kwa mujibu wa ukusanyaji maoni uliofanywa na ABC Ipsos. Viongozi wa Republican bado wanapinga mswada huo wa matumizi.
Trillions of dollars in spending.
Matrilioni ya dola katika matumizi, upanuzi mkubwa sana wa idara za serikali na hata kupanda kwa mfumuko wa bei kutapelekea gharama kubwa kwa Wamarekani wote. Hayo yote yako mezani, lakini maelezo yanabadilika kila dakika.
Bila ya kura ya Mrepublican yoyote, Biden atahitaji uungaji mkono wa Democrat wote katika baraza la Senate lenye wajumbe 50 kwa 50, huku makamu rais Kamala Harris akiwa atatumia kura yake kuvunja usawa utakaojitokeza, na haitakiwi wapoteze zaidi ya kura tatu za Wademokrat katika baraza la wawakilishi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutusomea habari nyingine kutoka kwingineko ulimwenguni.
Bunge la Uganda limetangaza kwamba wabunge ambao hawajapewa chanjo hawataruhusiwa kuhudhuria vikao vya bunge hilo kuanzia leo. Naibu wa Spika Anita Among amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuwa mfano mwema katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na janga la virusi vya korona. Hatua ya bunge la Uganda inajiri baada ya hatua sawa na hiyo kuchukuliwa na Wizara ya Afya na mamlaka ya kusambaza dawa nchini humo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisema wiki iliyopita kwamba idadi kubwa ya raia wa Uganda wanasita kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini akaeleza matumaini kwamba watu milioni 12 watakuwa wamepata chanjo hiyo kufikia mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka huu. Watu milioni 3 wamepata chanjo hiyo kote Uganda kufikia sasa. Serikali imeripoti vifo vya watu 3,000 kutokana na korona kufikia sasa. Wapiga kura nchini Afrika Kusini wanashiriki katika awamu ya sita ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa tangu mwaka 1994 wakati utawala wa wazungu ulipomalizika. Wapiga kura wanawachagua meya na madiwani wa wilaya watakaokuwa na jukumu la kusimamia utoaji wa huduma muhimu kama maji, usafi mjini, umeme na kukarabati barabara. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura ni ndogo. Tume huru ya uchaguzi imesema kwamba theluthi tatu ya watu ambao wamefikisha umri wa kupiga kura hawajajisajili kupiga kura. Zaidi ya vyama 320 vya siasa vinashiriki uchaguzi wa leo. Chama kinachotawala cha African National Congress ANC kinakabiliwa na ushindani mkali kutokana na madai ya ufisadi na migawanyiko kati ya viongozi wake. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance kinatarajia kuongeza idadi ya wawakilishi. Algeria imesitisha usafirishaji wa mafuta nje ya nchi kupitia nchi jirani ya Morocco kutokana na mzozo kati ya nchi hizo mbili. Taarifa kutoka ofisi ya rais wa Algeria imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kutokana na vitendo vya Morocco visivyoheshimu umoja wa kitaifa wa Algeria. Algeria inaishutumu Morocco kwa kuunga mkono makundi ya wanaotaka kujitenga na Algeria. Taarifa inasema kwamba rais wa Algeria ameamuru kampuni ya mafuta ya Sonatrach kusitisha uhusiano wake wa kibiashara na kampuni ya umeme ya Morocco. Bomba la mafuta kutoka Morocco hadi Ulaya linasafirisha gesi asili hadi Spain kupitia Morocco. Serikali ya Morocco hupokea malipo kwa sababu bomba hilo linapitia nchini mwake. Morocco vilevile hutumia sehemu ya mafuta hayo kuzalisha 10% ya umeme. Maafisa wa Algeria wamekataa kusaini mkataba mpya na Morocco. Mkataba wa awali ulifikia hatima yake Jumapili. Kampuni ya Sonatrach itaendelea kusafirisha mafuta hadi Spain kwa kutumia bomba la Medgaz. Na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida ameahidi kuimarisha sera za ulinzi za nchi hiyo, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo ulioathiriwa kutokana na janga la virusi vya korona. Hii ni baada ya kushinda uchaguzi mkuu nchini humo. Chama cha Kishida cha waliberali LDP kilipata ushindi mkubwa licha ya utafiti kabla ya uchaguzi huo wa Jumapili kuonyesha matokeo tofauti. Ameahidi kuimarisha ukuaji wa uchumi na kukabiliana na janga la virusi vya korona. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wametabiri kwamba Kishida, ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa mwezi mmoja tu, angeshindwa katika uchaguzi huo.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tutapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine vinavyoendelea, ikiwa ni pamoja na Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Tutakaporudi tutakuwa na habari kutoka Sudan, ambapo muungano wa wafanyakazi wa Sudan ambao ulikuwa kwenye mstari wa mbele Kwenye maandamano dhidi ya Omar al-Bashir sasa hivi unaongozwa katika kukemea mapinduzi ya wiki iliyopita. Usiondoke kando ya televisheni yako. Vile vile katika sehemu yetu ya pili, Sunday Shomari yuko tayari kabisa akijiandaa kwa ajili ya kutuletea zile taarifa za michezo. Tutakuwa naye hapa studio, tutarejea.
Mapinduzi haya siyo ya Burhan, yeye mwenyewe ni sehemu ya mapinduzi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Hivi sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo kiongozi wa maandamano nchini Sudan amesema jana Jumapili kwamba wataendelea na maandamano hadi pale jeshi litakapobadilisha mapinduzi yaliyofanyika na kurejesha serikali kwenye utawala wa kiraia. Muungano wa wafanyakazi wa Sudan ambao ulikuwa kwenye mstari wa mbele kwenye maandamano dhidi ya Omar al-Bashir sasa hivi unaongoza katika kukemea mapinduzi ya wiki iliyopita pamoja na kuondolewa kwa baraza la kijeshi linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, huku ukitaka kuwajibishwa kwa waliohusika. Harrison Kamau anatupasha zaidi.
Umoja wa Mataifa umewasihi wakuu wa kijeshi kurejesha utawala wa kiraia siku moja baada ya maelfu ya watu kuandamana kwenye barabara, yakiwa maandamano makubwa zaidi tangu kutokea kwa mapinduzi wiki iliyopita. Mapinduzi hayo ambayo yamekemewa na jumuiya ya kimataifa yanatishia mpito wa kidemokrasia ulioanza mwaka 2019 baada ya kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir. Tangu wakati huo viongozi wa kijeshi na kiraia wamekuwa wakiongoza katika mazingira ya kutoaminiana.
إما هم يحكموا بالطريقة الدكتاتورية ونحن نواجههم يوميا، يقتلوا من يقتلوا، يعني يعتقلوا من يعتقلوا، يغتصبوا من يغتصبوا، أو يذهبوا من الساحة ويبقى.
Ama wao watawala wa kijeshi wenye udikteta na sisi tusimame dhidi yao kila siku bila ya kujali mauaji, kutiwa ndani na ubakaji, au waondoke na uwanja wa siasa, waachie watu watakaowajibika wenyewe kudhibiti nchi kwa njia ambayo wanataka na kufanya kila kitu ambacho wanaamini ni sahihi.
Biashara nyingi pamoja na maduka zimeendelea kufungwa katika mji mkuu wa Khartoum pamoja na mji pacha wa Omdurman kufuatia wito kutoka kwa vuguvugu la maandamano. Sudan Kusini imetuma ujumbe wake nchini Sudan ukiongozwa na mshauri wa rais Tuk Gatluak ili kuongoza mashauriano kati ya viongozi wa kijeshi na wale wa kiraia. Gatluak tayari amekutana na Burhan wakati akisema kwamba atakutana pia na Abdalla Hamdok, waziri mkuu aliyeondolewa madarakani ambaye yuko kwenye kizuizi cha nyumbani mjini Khartoum. Maandamano ya Jumamosi yanasemekana kuwa makubwa zaidi tangu kutokea kwa mapinduzi.
Mapinduzi haya siyo ya Burhan, yeye mwenyewe ni sehemu ya mapinduzi. Aliapa kulinda mapinduzi. Unachoshuhudia kweli ni ulinzi? Unaamini kwamba analinda mapinduzi kwa hili?
Maafisa wa usalama wanasemekana kuwaua waandamanaji watatu kwenye mji wa Omdurman wakati wa maandamano na kufikisha jumla ya watu waliouawa kuwa 12 huku wengine 280 wakijeruhiwa kuanzia Jumatatu, kwa mujibu wa kamati ya madaktari wa Sudan. Idara ya polisi hata hivyo imekanusha kutumia risasi za moto Jumamosi dhidi ya waandamanaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani imeshtushwa na ripoti kwamba vikosi vya wapiganaji wa Tigray vimeteka miji muhimu ya Ethiopia ya Dessie na Kombolcha. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa Twitter amesema mapigano yanaendelea yanaongeza mzozo mbaya wa kibinadamu kaskazini mwa Ethiopia Na amezisihi pande zote kuacha operesheni za kijeshi. Jumapili, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitoa wito kwa wafuasi wake kutumia silaha zozote walizonazo kuwazuia wapiganaji wa Tigray. Alitoa wito huo kwenye ukurasa wake wa Facebook baada ya waasi kusema kuwa wamechukua eneo jingine katika mkoa wa Amhara, ikiwasogeza karibu katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia ilisema Jumatatu vikosi vya Tigray vimeua vijana 100 huko Kombolcha, moja ya mji miwili ambao wapiganaji wamesema waliiteka mwishoni mwa wiki. Taarifa ya serikali haikutoa maelezo ya kina na msemaji wake Legesse Tulu hakujibu simu haraka kwa ajili ya kutoa maelezo. Kwa upande wa msemaji wa Tigray People Liberation Front, Getachew Reda, hajajibu simu zinazomtaka kutoa maelezo kuhusu shutuma zilizopo na masuala mengine hivi leo. Tukitoka huko tuangalie taarifa nyingine za COVID-19. Kituo cha ufuatiliaji masuala ya maambukizi ya virusi vya korona katika chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani kimesema idadi ya vifo duniani kutokana na COVID-19 imevuka milioni 5. Kituo hicho kimetoa taarifa mapema leo kwamba idadi ya vifo duniani kutokana na janga hilo la COVID-19 imefikia milioni 5,425,000, miezi minne tu baada ya kufikia milioni 4. Kwa pamoja, Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza na Brazil, nchi zote zenye kipato cha kati au cha juu, zina karibu nusu idadi ya watu wote duniani waliokufa. Marekani peke yake imerekodi vifo 740,000 kuliko idadi ya mataifa mengine. Idadi ya vifo iliyorekodiwa na chuo kikuu cha Johns Hopkins ni karibu sawa na idadi ya Los Angeles na San Francisco ikiunganishwa pamoja. Hata hivyo, taarifa zinasema bara la Afrika linaendelea kubaki kuwa chini katika utoaji wa chanjo. Kuna 5% tu ya watu bilioni 1.3 waliopata chanjo kamili. Haya, kama nilivyokudokeza hapo awali, ni wakati wa michezo. Nimlete Sunday Shomari kutuhabarisha yaliyojiri leo katika uwanja wa michezo. Sande, uwanja ni wako, sina mengi ya kusema na kusubiri utupashe.
Bila shaka Mary, uwanja ni wangu, mambo ni mengi, tuende moja kwa moja basi kwenye kona ya michezo. Tunaanza naye taarifa ya ligi ya Uingereza. Nuno Espirito Santo amevutwa kazi baada ya kuwa meneja wa timu ya Hotspur baada ya kucheza mechi 17 peke yake. Klabu hii ilitangaza leo Jumatatu. Habari hizi zinakuja baada ya matokeo mabaya kwa Spurs tangu kuanza kwa kampeni za mwaka 2021-22 ambayo ni pamoja na kushindwa kwa bao 3-0 na mashetani wekundu Manchester United, ambapo Nuno alizomewa na mashabiki wake pale uwanjani baada ya mechi hiyo. Kwa jumla, Spurs ilishinda mechi 8 tu kati ya 17 akiwa Nuno anaongoza benchi la ufundi la timu hiyo. Spurs pia walipata vipigo vizito kutoka kwa wapinzani wao wa London, Chelsea, Arsenal, Crystal Palace na West Ham United kwenye Premier League. Nuno aliteuliwa kwa meneja wa Spurs mwezi Juni, lakini hakuwa chaguo la kwanza la klabu hiyo kumrithi Jose Mourinho. Hii ni baada ya kutimuliwa kwake mwezi Aprili. Antonio Conte, Gennaro Gattuso, Paul Fonseca, Brendan Rodgers na Julian Nagelsmann na Erik ten Hag wote walihusishwa na nafasi hiyo kabla ya Nuno kupewa jukumu hilo. Nuno alijiunga na Spurs baada ya misimu minne akiwa na Wolves ambao walipanda daraja hadi ligi ya Premier mwaka 2018 baada ya kukosekana kwa miaka 6 na kushikilia hadhi yao kama timu bora zaidi kwa misimu mitatu. Hapo awali aliziongoza klabu za Valencia na Porto. Na kwingineko, mshindi wa mbio za Marathon Olympic mwaka 2016 na 2020 Eliud Kipchoge amesema bado hajaamua iwapo atashiriki michuano ya Olympic ya Paris mwaka 2024. Alizungumza hayo siku ya Jumapili katika mji mkuu wa Ufaransa alipokuwa akishiriki katika mbio za kilomita 5 huku kukiwa na wakimbiaji wapatao 3,600 wasio na uzoefu kuadhimisha siku 1000 kabla ya michezo ya Paris. Kipchoge anashikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Na tukigeukia ligi ya NBA hapa Marekani, nyota wa Brooklyn Nets Kevin Durant alitolewa nje baada ya kufanya makosa, naye James Harden akisajili rekodi yake 59 mara tatu katika ushindi wa pointi 117 kwa 91 dhidi ya Detroit Pistons. Harden alipachika pointi 18, assist 12 na rebound 10. Kwingineko, wana Los Angeles Lakers inayoongozwa na Carmelo Anthony ilivuka hadi kupata ushindi wa pointi 95-85 dhidi ya Houston Rockets. Anthony alifunga jumla ya pointi 23 ikiwa pamoja na pointi 3 mara 5, huku Russell Westbrook akiongeza pointi zake 20 pale. Naye Donovan Mitchell alipachika pointi 28 alipoiongoza Utah Jazz kupata ushindi wa pointi 107-95 dhidi ya mabingwa watetezi Milwaukee Bucks. Giannis Antetokounmpo alipachika jumla ya pointi 25 kwa Bucks ambao hawakuwa na wachezaji wao Khris Middleton, Jrue Holiday na Brook Lopez na kuporomoka kwa kichapo cha 4 katika mechi 7 msimu huu. Luka Doncic alipachika jumla ya pointi 23 huku akiweka kwenye kikapu pointi 3 muhimu, wakati Dallas Mavericks wakiwachapa Sacramento Kings kwa jumla ya pointi 105-99. Mechi kali kweli kweli, msikilizaji. Basi tukigeukia kwingineko katika masuala ya tennis, huyu Alexander Zverev aliendeleza kiwango chake cha ubora tangu kipindi cha msimu wa joto akimshinda Frances Tiafoe kwa seti 7-5 na 6-4. Hizi ni fainali za Vienna Open. Zverev wa Ujerumani alimpiku Marekani huyo mwenye umri wa miaka 23 katika mechi ya kufuzu kwa seti mbili ambazo zilikuwa ni ngumu na kutoa taji lake la tano la ugenini msimu huu. Wawili hao walibadilishana kuchukua mapumziko kabla ya bingwa huyo wa Olympic Zverev kumaliza mwishoni mwa seti ya kwanza akiwa anaongoza. Alimshinikiza Tiafoe katika seti nzima ya pili na kumshinda. Zverev ameshinda fainali zote tano alizoshiriki msimu huu, pia akishinda mataji huko Acapulco, Madrid na Cincinnati Masters hapa Marekani na dhahabu ya Olympic kule jijini Tokyo, akipoteza mechi mbili peke yake raundi ya 4 ya Wimbledon. Mjerumani huyu tayari amefuzu kwenye michuano ya kutafuta nafasi ya kushiriki fainali za ATP ambazo alishinda mwaka 2018. Fainali hizo zinafanyika huko Turin, Italy mwanzoni mwa Oktoba. ATP ilitangaza kwamba inachunguza madai kwamba Zverev alimfanyia vurugu mpenzi wake wa zamani, lakini kwa upande wake alikanusha madai hayo. Na kwingineko, matatizo ya timu ya Barcelona yanaendelea kuongezeka kabla ya mechi yake ya ligi ya mabingwa wa Ulaya dhidi ya Dynamo Kiev siku ya Jumanne, huku Sergio Aguero akiwa hana uwezekano wa kufunga safari ya kwenda Ukraine kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Klabu hiyo ilitangaza siku ya Jumapili kwamba Aguero anatarajiwa kulazwa hospitali ili kufanyiwa vipimo zaidi vya moyo baada ya kutoka kwenye mechi siku ya Jumamosi ya ligi ya Hispania akiwa anaona kizunguzungu. Aguero aliondoka kabla ya muda wa mapumziko wakati Barcelona ikitoka sare ya bila kufungana na klabu ya Alaves na alipelekwa hospitali ili kuweza kufanya vipimo zaidi, huku vyombo vya habari vya Uhispania vikisema kwamba aligunduliwa kuwa na arrhythmia na ataendelea kulazwa hospitali ili kuweza kuchunguzwa zaidi. Mshambuliaji huyo mkongwe wa Argentina hakuwa amecheza mechi yake ya kwanza akiwa Barcelona hadi mwishoni mwa Oktoba kwa sababu ya jeraha alilopata. Basi kufikia hapo ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Nigeuke na kurudia kwako Mary Mgawe, unasemaje?
Niseme nini? Naona Nuno amebeba uzito katika stori yako ya kwanza. Namwelezeaje huyu?
Sana Nuno alipata umaarufu sana akiwa katika timu ya Wolves. Ilikuwa ni timu ndogo ambayo inasumbua timu zote kubwa kwenye ligi ya Uingereza, na alikuwa ni kocha mzuri wa kuheshimika. Lakini cha ajabu ni kwamba alipofika Tottenham Hotspur ambayo tayari ilikuwa na matatizo, ikaendelea kuchapwa vichapo vingi. Lakini wachambuzi wanasema pengine hakupewa muda zaidi, wangempa muda kidogo aweze kuisuka ile timu ikae vizuri. Lakini inaonekana kwa upande wao viongozi wa timu walikuwa hawana muda wa kusubiri. Yaani wanachotaka kuwa ni kwamba sasa hivi Tottenham ianze kupata ushindi. Kama nilivyokuambia siku ya Ijumaa, mechi hii ni muhimu sana kwa Manchester United kwa sababu tayari kocha wao kwenye matatizo kwa kupoteza mechi zao, lakini vile vile ilikuwa ni muhimu kwa Tottenham na wenyewe waweze kujikwamua kwenye matatizo yao.
Haya, weka stop basi, tutaongea tena. Ni hayo tu kwa leo mtazamaji, tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, nilikuwa na Sunday Shomari. Shukrani sana kutuangalia na usiku mwema.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Nguzo za
Ukiangazia
Njema popote.
Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.